Asifiwe. Nitakuwa nikisoma kitabu ya pili na iko katika unabii wa Isaya ile sura yake ya 54, Isaya 54 ile sura yake ya 10, nitaruka pia na ya 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nayo inasema hivi: maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, lakini wema wa Mungu hautaondoka kwako. Nataka mtu anisikie. Watu wa Mungu, mnanisikiliza vizuri? Narudilia, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, lakini wema wa Mungu hautaondoka kwako. Mtu aseme hata amena, bandugu. Mungu yuko anasema milima c'est facile iongoke. Vyote vyenye tunaangaliaga viko juu c'est facile vitoke, lakini upendo ya Mungu kwako haitaondokaka mpaka gisi dunia itaishaka. Na wala agano la Mungu la amani halitaondolewa kwako, asema Bwana anayekuhurumia. Ninaruka kwa ile mstari wake wa 17, inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitakuwa na nguvu, na kila mtu atakayesimama kukuhukumu hata kuweza. Huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu, nayo haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana wa majeshi. Shangilia neno la Mungu ukikaa, chukua nafasi yako. Mkono wake aseme mimi nakubali Mungu unitume niende tafuta mwanadamu. Mpaka Yesu Kristo sasa aliangalia asema no, c'est pas possible. Watu wote wanabakia kimya. Kumbe acha mimi nitie kichwa nipime kuenda nione kama hawa watu watarudilia tena Mungu. Na kwa upendo wa Mungu akamtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee ili kila mtu atakayemwamini apate uzima wa milele. Na ndio maana leo tunaomba, tunahubiri, tunacheza hapa, tunasifu na kuabudu kwa sababu kuna yule alichukua dhambi zetu, kuna yule alichukua malalamiko yetu. Yesu Kristo amechukua udhaifu wetu, Yesu Kristo amechukua shida zetu. Na asubuhi ya leo tunaweza kujiita Wakristo kwa sababu ya ye kazi kubwa ambayo Yesu alifanya msalabani. Ile ni mojawapo ya upendo kubwa. Problemu yetu tu tunakuwa tunatafutia upendo ya Mungu wingi wa vitu. Tunazaniaka kukuwa na magari mingi njo kuona upendo wa Mungu. Unaweza zania kukuwa na manyumba njo kusema Mungu anakupenda, lakini kukuwa na wokovu ni upendo kubwa sana. Watu wengi sana wangelitaka hata kulipia wokovu pesa, lakini haikufaulu kwa sababu jina zao ziliandikwa katika kitabu ya hukumu kabla hawajazaliwa. Lakini wewe Mungu amekupatia wokovu kwa bure, Mungu amekupatia kumjua kwa bure. Unaweza zania aseme kukua yako mkanisa leo ni juu wazazi yako walikuwa wanakuleta mkanisa zamani. Hapana, Mungu alikuchagulaka kabla haujazaliwa. Maandiko nasema wakati mlikuwa mkingaliki mtumbu ya mama yenu, Mungu akawachagua. Aliiwaka siku moja kuwaka hapa na utafalia kanisa. Alafu uko na ngoya uone ya Mungu kunini nyingine. Uko na ngoya Mungu akupende nyingine gani kushinda ile kukupatia wokovu? Bwana Yesu asifiwe. Upendo ya mtu iko na mipaka. Unaweza wazia upendo ya bibi yako inashinda Mungu, lakini ni bongo. Kuko siku yenye naye anaweza kuchoka. Ukitaka uiwe ile bie, uangalie siku utafisha. Hata kama ulikuwa unapenda mtu namna gani, mnaweza mchunga mnyumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hapana, ataanza nuka. Na kila mtu atasema mumtoshe, mwende mtupe. Kwa sababu gani? Upendo ya watu iko na mipaka. Lakini kuko tu mtu mmoja ambaye alikupenda kabla hujazaliwa, akaendelea kukupenda wakati ulizaliwa, na wakati uko na komana anaendelea kukupenda mpaka mzee yako yuko pamoja na wewe, na hata siku utakufaka mule mkaburi atakuwa pamoja na wewe. Ni Yesu Kristo peke yake. Upendo za watu wengine wote ni za bongo, ni za hapa kwa dunia, ni maskaradi, ni upendo ambao unaweza kuisha. Lakini Yesu Kristo akikupenda, anakupenda kweli kweli. Amekupa nafasi ndani ya moyo wake. Na asubuhi ya leo, acha ile upendo ya Yesu Kristo idumu pia katika familia yako. Upendo ya Yesu Kristo idumu katika kazi zako. Upendo ya Yesu Kristo idumu katika kila mambo yako yote.